Maumivu, maumivu.
Sikia Shem. Shem, Shem, Shem. Shem.
We. Nilikwambiaje kulala hivi? Kwa maana shemeji yako kaja, kwa nini unalala hivi? Aya, amka ukavae nguo vizuri, shemeji yako yuko pale nje. Inuka, shemeji yako kaja. Fanya haraka. Na iwe mwanzo na mwisho. Marufuku kuvaa hivi. Aya, toka nje. Mume wangu anataka aje apumzike, amechoka. Karibu mume wangu. Karibu. Pole na kazi. Karibu. Mume wangu, naona umechoka.
Nimechoka sana leo mke wangu.
Kwa sababu gani?
Kuna mtu nilitokea tu kumwamini nikampa toroli. Matokeo yake mpaka saa hizi, kuanzia asubuhi hiyo nimempa toroli. Nimemtafuta mpaka saa hizi usiku unaona narudi nyumbani. Nimezidi tu kuwa mwekundu kwa ajili ya jua.
Sasa unamwaminije mtu ametokea tu ghafla umempa toroli, eh?
Nahisi kama mke wangu yule jamaa ana madawa. Mara kaniteka akili ghafla tu nikamwamini.
Kwa hiyo leo hakuna chochote humu ndani.
Yaani ninavyokuambia mke wangu hapa, nimeumiza kichwa nikiwaza kesho watoto wangu watakula nini, yule anaenda shule nitampa wapi, nitampa pesa ikiwa inatoka wapi, hali ya kuwa sijafanya kazi kabisa leo.
Sasa kwa nini usingeniambia toka mapema mimi nikajua nafanyaje?
Sasa mama nani, kama kuna viunga vilivyobaki bora vitumie kidogo, kibaki kingine asubuhi wakoroge tu uji, maana sina hata mia mbovu.
Na humu ndani hakuna cha unga wala hakuna nini. Sijui tunafanyaje?
Yaani hapa nilipo nasikia kufa na kuzikwa. Itabidi wakale polisi, maana sielewi.
Sasa huko polisi ingekuwa hivyo, kila mtu angekuwa anaenda kula polisi.
Angekuwa polisi kule wanakosa chakula, wafungwa wasingeishi, wangeshakufa.
Sasa wafungwa wanaenda kwa kesi maalum. Kwa hiyo na watoto wana kesi au?
Wataenda kwa kesi maalum, baba yao amekosa pesa.
Sasa mtafute yule alobeba toroli ndio mpeleke kule.
Na nikimpata. Unaona macho yangu yanabadilika rangi na kwa mwekundu.
Naona kwa kama kinyongo.
Ngoja nimpate sasa ndio utaona. Nitajua nitafanyaje. Sasa mke wangu, naomba unitengee maji ya kuoga basi. Utanikuta nje.
Haya mume wangu, ngoja nikuletee.
Sawa, wewe rudi ukajiandae kama ulivyosema. Acha niende maana nilimwaga naenda kazini, si unajua.
Haya, poa.
Na maana udemu alinikataa mimi akinitolea maneno machafu, kumbe ana mahusiano na huyu jamaa. Alafu huyu jamaa si mume wa mtu.
Ah. Sawa.
E Mwenyezi Mungu, nakuomba Judi kokote kule anakoenda kufanya hiyo biashara yake asije akafanikiwa, asije akafanikiwa kwa chochote kile, apitie maisha magumu ambayo hajawahi kuyapitia. Mungu nakuomba nisaidie kwa hili.
Swai, hivi kwa mfano ungekuwa ni wewe, ungerudia hili jambo? Yaani kwa kitendo alichonifanyia mama yako, ungekuwa ni wewe ungerudia?
Wewe achana na mama.
Achana na mama. Kwa mfano ananichukuliaje mimi?
Idi, nimetoka shule nimekumisi.
Nimetoka shule nimekumisi. Inawezekana kweli umenimisi. Lakini kwa mimi na akili yangu timamu siwezi nikarudia hili jambo.
Idi, nakupenda Idi.
Swai, mimi naona kama hatuelewani.
Idi, nakupenda.
Swai, narudia tena. Mimi kwa akili yangu timamu siwezi kuwa tena na wewe. Na naomba usahau kwamba ushawahi kuwa na mimi. Sijui unanielewa?
Ah, Shem.
Ah, Shem.
Vipi Shem?
Poa, namshukuru Mungu shemeji, kama unavyoona sasa hivi alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Ili genge mbona umetengeneza haraka haraka hivi?
Ah, namshukuru Mungu shemeji. Kwa kale kale ukonipa nimeongezea mpaka sasa hivi nimefika hapa.
Jambo la kumshukuru Mungu.
Vipi shemeji, kama umetoka wapi?
Ah, nimetokea ukweni hapo mara moja.
Wakwe?
Ah, ni kwema, nilimpeleka tu mke wangu mara moja nyumbani. Kuna changamoto tu ndogo ndogo lakini nazimudu, hamna shida.
Akuona mwenyewe kwa
Hamna, sasa hivi nitakuwa niko single, kwa hiyo nitakuwa niko huru sana, unajua eh?
Kweli shemeji?
Eh, bwana shemeji.
Yaani shemeji kiukweli kwa umenisaidia. Da, kiukweli na furaha natamani.
Kwa hiyo tuko pamoja shemeji, wala usijali. Ila kikubwa ambacho kipo ninachokusii, pambana sana na biashara. Biashara ndo kila kitu. Utapokuwa umepata kiasi chochote unaweza ukafanya maamuzi yoyote.
Sawa shemeji, mimi nishaelewa kila kitu shemeji, mpaka sasa hivi nimefika hapa. Mimi kwanza pale nataka tu pale niame. Mwajuma hatuwezani.
Sasa wewe chumba ambacho labda unaweza ukapanga ni cha shilingi ngapi?
Yaani ningepata hata chumba cha 30,000 shemeji. Haki ya Mungu, mimi pale ningeama.
Sasa shem, cha 30,000 utakiweza rafiki yangu? Maana inakuwaga vyumba vya uswahilini kabisa yani. Kwani wewe una kiasi cha bei gani?
Mimi na kama 80,000 hivi.
80,000. Okay, na unataka kupanga miezi mingapi?
Miezi miwili tu.
Basi hamna shida, hiyo nyingine ni nitaongezea, usijali.
Kweli shemeji utaniongezea?
Inatosha.
Mani shemeji. Yaani huwezi amini, yaani nilivyokuwa na furaha. Kweli utaniongezea?
Nitakuongezea, usijali shemeji.
Jamani. Basi sawa shemeji.
Haya sawa, wewe na kazi njema.
Haya, poa, na kazi njema.
Asante.
Haya. Siamini kabisa kama amenipa. Shemeji atatafutia chumba. Zifula jamani, mimi sijui nifanyeje.
Wow, nilikuwa nimekumisi.
Nilikuwa nakumisi pia mume wangu. Fanya na kazi.
Vipi, unaenda kuoga?
Tuoge wote basi.
Unaenda kuoga, then ukirudi utaniandalia maji ya kuoga. Mimi ngoja niingie kwanza ndani.
Sawa mume wangu.
Dada, habari?
Safi.
Nimekuletea taarifa.
Taarifa gani?
Eti kisa sina ndo maana unanidharau, ungeitunza heshima.